Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: utani wa makabila kwenye msiba ni sawa sawa?
Watani wako wewe ni nani?
Mimi hapa kama ukisikia wale wanasema kibonyeza kibuyu, kibonyeza mfupa kibuyu inawaka, Warangi
Sisi wewe hapo naongea na wewe. Wakina nani? Wakina nani? Sasa utani wenu katika misiba inakuwaje?
inaingia vizuri kabisa.
Mnatanianaga kivipi? Kabla hatujaenda kwa wananchi, lazima tuanze na wewe.
Tena mimi nikifika nikikuta Mrangi inafariki dunia, roho inaacha mwili, na asema pale asikwi mtu mpaka itoke mbuzi ama itoke ng'ombe ama itoke mbalelo.
Okay.
Labda niulize tu kwa hawa hapa nao watupe mtazamo hapa wajumbe wetu siku ya leo, wanaelewaje neno utani?
Kwa maana labda naweza nikasema kwamba utani ni kumwongelea mtu kitu ambacho utahisi kitamkasirisha, ila sio kwa malengo mabaya.
Utani ni kumfanyia kitu cha mzaha ambacho sio cha makusudi ya kwamba yeye umuumize au ufanye nini, hapana. Kama cha kumfurahisha.
Utani ni staili ambayo anatumia mtu kufikisha ujumbe, eza wa kufariji au wa kufikisha taarifa ya kweli, lakini unaona ukimface kwa kawaida hivi italeta reaction. Unatumia kama utani, lakini anakuwa ameshapata ule ujumbe ambao unastahili.
We ni kabila gani?
Mimi ni Mchaga,
Kwa upande wako wewe Mchaga, watani wako ni akina nani?
watani wangu ni Wapare, Wasambaa.
Inakuwaje mnapokutana na kina Mosie au unapokutana na hao Wapare wakina Washinjade Hera Hira, o inakuwaje hapo kwenye utani?
Yaani kwa kweli inakuwa burudani sana tunapokutana.
Kwenye msiba mnakuwaga na utani msibani?
Kwa kweli sisi Wachaga hatufanyi sana utani, wala Wapare hatufanyiani utani kwa sababu yaani kwenye misiba hatufanyi huo utani.
Kwenye msiba
Mimi ni Mchaga.
Yeye kasema mfanye utani. Hebu tuelezee utani mnaofanya
Utani upo kama sisi na Wapare, unakuta namtania Mpare.
kwenye misiba hususan.
Kwenye misiba huwa hatunaga utani kwenye misiba. Labda tukikutana katika vijiwe au kazini wapi, lakini kwenye misiba huwa si hatuna utani kabisa.
Mimi ni Muhaya. Sisi tuna utani na watu wa Kigoma, Waha, tuna utani na Wajaruo na wengine nafikiri. Kinataja kwamba sisi kweli tuna utani ambao kwenye misiba inafika tena. Ni juzi juzi tunatoa mfano ambao ni live, ambao tulikuwa tunapeleka maiti kuizika Wakurya, watu wa Musoma. Na hapa alikuwepo mkuu wa mkoa ambaye naye alikuwa anatoka upande huo. Sasa alikuwa anaongoza msafara ni Muhaya. Baada ya kwenda kuzika pale, ilikuwa maeneo ya Shinyanga, yeye akaongoza njia ya kuja Bukoba. Watu wako kwenye wanaona mtu anaongoza, baadaye ndio kuja kujua kumbe huyu ni mtani, alishafika kilomita 15.
Utani wa namna hiyo.
utani we,
Watu wote wanaongoza msiba. Vitu kama hivyo. Lakini katika utani mwingine kuna vitu kama wenzangu walivyochangia, kuna vitu ambavyo watu wanavisema ambavyo ni vya ukweli, lakini kwa sababu alichokisema ni mtani. Bahati mbaya mimi kutoka kwenye kabila la Kitanzania nimesoma Zimbabwe, ambapo kuna utani wa Washona walikuwa wanatania watani zao. Mtu anakuja na tabia zile mbaya za marehemu alizokuwa anazifanya ili watu wazijue. Kwa mfano kama marehemu alikuwa mzinzi, watu walikuwa wanakuja eti wamevaa kondom, watu wana chupa za vinywaji alivyokuwa anakunywa, kama ni kila kitu anakileta kuonyesha. Lakini mimi naona wakati mwingine utani unaweza kuwa unafundisha jamii kwamba huyu unayemuona alikufa, tabia yake ilikuwa ni hii na
Sasa
hiyo
hii na
amekufa.
mambo hayo ilikuwa yanafanyika wapi? Hapa Tanzania?
Na hata hapa Tanzania wanafanya.
Utani ulianzia wapi? Huu utani ulianzia wapi mwili?
Nafikiri ule ukaribu labda ishatokea huko nyuma, labda makabila yashapigana au vipi ya kuingiliana kwa wale, nafikiri ndo kacha kama hiyo ikajitokeza. Lakini mimi napenda
Unapenda utani la, ehe.
sana kwa sababu moja, ni utamaduni, ni sehemu ya utamaduni wa Kiafrika. Tamaduni nyingi za Kiafrika zinapotea na ni kitu kizuri kama walivyosema wengine hapo kwamba kina ukweli ndani yake, ni kitu kizuri. Ningeomba hata labda huko kwenye Wizara ya Utamaduni na Michezo ingeingizwa kwamba sisi katika sehemu ya utamaduni wetu tuna hiki kitu ndani ya jamii yetu, ya ingeingizwa, yani tuwe proud kwa sababu tunapoteza hivi vitu kirahisi rahisi tu.
Na yekwe mashindano ya utani kabisa.
Mwanzo nilikuwa sijui utani.
Haya, tuambie.
Kuna Mnyamwezi mmoja alivyofiwa na mamangu akaja kunitania, nikanyanyuka, alivyofiwa nikataka kupigana.
We kabila gani kwani?
Mimi Mzaramo.
Ehe.
Ehe.
Dada zangu wakanishika huku na huku, nilikuwa sifahamu nini maana utani. Nikasema mimi nimefiwa mamangu afu kisha unakuja kunitania. Yaani ngumi zilikuwa nataka zilike.
Kwa upande wa utani msibani kama hivyo inakuwaje? Inasaidia nini hasa kwa upande wa Wale wafiwa kama vile hapa dada anavyosema.
Hiyo kwanza ni tamaduni. Tamaduni kama kwa maana ya utani, sio kwa nia mbaya, ni kwa lengo la kufariji, kuleta kitu tofauti pale, watu miemko, wacheke, wafurahi, yani ile huzuni ipungue ndani ya watu. Kwa hiyo utani mimi naona ni mzuri, ni tamaduni nzuri.
Kama kawaida yetu, lazima kwanza tukupe kidogo kifuta jaso, twende pale tukatazame Comedy Corner.
Huyu mimi nilisoma naye kidato kimoja. Marehemu alikuwa anapenda kande na uji wa mchele.
Kweli.
Amini, japo kwa msanii huyo. Alikuwa chama yako mimi.
Kaka basi.
Historia marehemu
We kabila gani?
Yore kasuvile nyunyu.
Nyunyu.
Mlangi hapa.
Ah, sasa we mrangi. Kaka yako nikufa we ujua hapa kabila gani nalia? We si Makonde.
Ono mukutane ndo. Wewe nzima.
Makonde analia.
Kidato kimoja mimi.
We leo hapa leo. Yaani leo hapa lazima eleweke leo.
Marehemu nakumbuka alishai kujinyonga na kukimbia.
Nyamaza, acha makelele. Hela itoki hapa. Nataka hela itoke. Eh? Asikwi mtu bila.
Asiku mtu vipi mama wewe?
Asikwi mtu hapa.
Masai tafadhali tunakuheshimu. Hebu tuache kwanza tumalize kazi.
Hata ugomvi ya nini?
Mambo gani unatuletea kwenye msiba?
Sio utani.
Utani utani vipi utani msibani? Utani huko kwenye lindo, utani utakuletea hapa, kaletea lindo.
Aya, sasa mada inaendelea.
Utani inategemea ya kwamba ni mtu wa je, ni watani kweli na ni mahala gani mmekutana.
Watani wanaongea vitu vya kuchekesha, yani wanapokufanya utani kwenye misiba wanataka kuondoa majonzi, ndio lengo lao kubwa.
Kwenye upande wa utani misibani kuna mipaka?
Nataka uwe na mipaka kwa sababu mimi nina majonzi, nimefiwa na mzazi wangu, wanakuja wananitania kitu ambacho sio kizuri.
Kwa mtazamo wangu mimi naona ni mzuri kidogo, unamtoa mtu kwenye concentration ya kuwaza nimefiwa.
Sasa wewe
Kama ukiambiwa mke wako
utamtoaje mtu katika concentration amefiwa hapa?
Katika umati wa watu.
Katika unajua unavomtoa mtu ile concentration ya kufiwa, unakuta mtu labda amekaa sehemu amehuzunika, unajua mpaka unaenda kumtania mtu tayari ushajua huyu mtu yuko kwenye mawazo makubwa sana. Yani sio tu from nowhere. No, sikiza. Sio kwamba from nowhere unaenda tu unamkuta yuko katika willing ya kabisa, yuko kwenye concentration, unaanza kumtania. Hapana.
Mtu ana majonzi kafiwa na mwanae anaompenda, wewe unamwambia mwanao bora afe, alikuwa sio mtu mzuri, na yeye ndio alikuwa anampenda. Hivyo italeta athari gani hapo?
Lengo na madhumuni ni kumtoa katika ile hali aliyoko, sio kwamba
Ngoja, ulisha experience kitu kama hicho?
Mimi kakaangu alifariki, alikuwa ni mtu ambaye kidogo alikuwa anapenda pombe pombe. Kwa hiyo mtu alikuja akasema ni bora amekufa, kwa maana yake alikuwa ni mlevi.
Hiyo sio hayumi
Labda mimi niseme hivi.
Inauma.
Hiyo ya ukimwi au
Tuambie wewe ambaye unasema
Na maana ya utani, watu wengi wanajua kwamba eti ukitania kitu sio cha kweli, na watu wengi ndio wanajua yule si mtani, wanataniana. Lakini inakuja pale mtu anapoongea cha ukweli, lakini sasa watu walio karibu hakuna watakaojua kwamba je ni cha ukweli au anatania, lakini yule anayeambiwa ndiye atajua ni cha ukweli, lakini wewe unayetania, ndio maana tunasema utani huo na mipaka. Ukishamwangalia unayemtania ukaona kweli kabadilika, kwa sababu nimesema cha ukweli, hapo basi unaweza ukashtuka. Wakati mwingine hata mtu anayetania lazima aangalie na mazingira.
Ninaweza nikasema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Huyu alishangaa kwa maanake hawajuani.
Yeah.
Ye ni mgeni kule, lakini kama ingekuwa nao ni mojawapo wa lile kabila isingeshangaa. Ni mgeni, tumsamee, ni mgeni.
Maumivu.
Sawa, ndio maana kwambia maumivu hayo unayozungumzia wewe ni kutokuelewa ya kwamba wale ni watani wa kiasi gani. Ndio maana wewe ulishangaa, na ndio maana ninavyotoka hapa ninaenda Umasaini, nikiangalia vile vitu wanavyovifanya Masai ninashangaa.
Lakini wenyewe kwa wenyewe huwa washangai.
Vitu vitatu katika utani ni hivi: kuna nini, kufurahisha, kuna kuelimisha, kuna kukasirisha. Sasa kitu tunachokisema hapa sasa tunasema cha kukasirisha, lakini maana ya kukasirisha, yule mtu anaye mkasirishaji huwa yupo. Kuna mtu anaitwa kwa Kiingereza sadist. Ninaongea cha ukweli, najua tunatania, lakini kitakuweka, nasema kweli leo nimekupatia leo, lakini kwa sababu unajua mimi ni mtani wako. Kwa hiyo ndio maana, lakini sisi tunaposema kweli, kuna wakati mipaka ukiangalia unasema hapa, ngoja huyu nisi basi niachane naye tu.
Kitu ambayo nimejifunza hapa leo ni kama nataniana na mtu inabidi nianze kwanza mazoezi push up, push up. Kama naona ana mgonjwa anajua, naanza kukimbia na nyanyua chuma, kwa sababu vita inaweza katokea, unaweza ukatwangwa pale sarakasi.
Mimi naona hiyo utamaduni wa utoyo, labda badala ya utani wafanye kwamba wale watani wale waende wakawapelekee pesa wale watu wawasaidie, fanya kitu ambacho kweli hicho ndio itanitoa katika majonzi. Mimi na majonzi jinsi gani nitanani nani unakuja kunitania kwa mdomo domo tu, hiyo haifai bwana. Letee pesa, letee mahindi, letee mchele, nyama, sio mdomo tu.
Huyo hapa, huyo hapa anataka pesa, mahindi na hela ndio mtanie.
Ndio maana yake kuliko kuongea tu unazidi kunania mimi na majonzi, nitalipaje bili za watoto, nitalipa, afu unakuja na mdomo wako hamna hata sababu. Sitaki mimi.
Naongeza majonzi juu ya machozi.
Na wengine wangesema wakitaka kutoa hoja zao wafanye.
Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook, hapo toa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, tembelea hapo hapo, utaona ramani kwamba asubuhi itakuwa wapi, na wewe uje uwe mmoja wapo.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basi.
Habari ya muda huu mtazamaji, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Gongo la Mboto. Mada yetu ijayo inasema tunafahamu nini juu ya maandamano? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Ndio natafuta haki, lakini saa zingine kwa njia ya migomo, migomo ingine na maandamano mengine yanakuwa hayana haki.
Ya, kwa upande wangu mi naona ni haki yangu kugoma au kuandamana.
Goma yani na kuna kitu naweza tunakipinga.
Mimi nadhani maandamano ambayo hayana madhara, ya ambayo yana kibali, yanaruhusiwa.
Asari hamna mgomo tunafahamu. Maana hamna mtu aliyekufa, aseme mtu amekufa au mtu alishaumia labda.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, kama unataka kutoa hoja yako, ingia kwenye Facebook, andika Minibuzz Tanzania, utatupata, unatoa hoja yako. Na kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube, unaingia YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.